Yes, karibu sana mwanamichezo bana, tuweze kujuzana hapa ya kimichezo. Shukrani sana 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 kwa ambao umekwisha subscribe. Kama huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Baada ya Azam kupoteza juzi mchezo wa awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika Champions League dhidi ya APR huko kwa magoli 2-0. Masuala yamekuwa ni mengi sana, kwani Azam walicheza nje ya kiwango au chini ya kiwango kabisa, na moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa anaonekana kujituma sana ni Feisal Salum Abdallah. Yaani kuna wakati anajivisha majukumu ambayo sio ya kwake. Kuna wakati anajivisha yani majukumu, unakuta anakwenda kwenye eneo la kusaidia mabeki, kiungo mkabaji, kiungo mshambuliaji ambaye yuko yeye anafanya, bado tena akatafute goli. Kwa hiyo alikuwa amebanwa katika mtego huo. Sasa ni wachambuzi wengi wanazungumzia kuhusiana na Azam kwamba wamecheza nje ya kiwango kabisa, sio kiwango chao, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Azam kila kitu wanacho, pesa wanayo, lakini wao kinachowashinda ni uwanjani tu, yani kucheza mechi kubwa. Lakini nimesikia maneno mengi ya wachambuzi wanasema kwamba kama ikitokea wachezaji wa Azam ukawavalisha uzi wa kijani na njano ama nyekundu na nyeupe, nikimaanisha Yanga au Simba, basi watacheza vizuri. Kwa nini? Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo mashabiki wa Azam hawana motivation au viongozi wao hawafanyi motivation kuelekea katika mchezo husika. Sasa Feisal Salum kwa mara ya kwanza anapoteza mchezo muhimu kabisa, mchezo wa awali ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, ligi kuu atachukua? Na kama ikitokea Feisal Salum Abdallah asipochukua ligi kuu, basi ndio itakuwa mwisho wake kucheza Azam FC, kwa sababu huwezi ukawa unacheza timu ambayo haina malengo. Yaani yeye yenyewe ikifika kwenye Simba na Yanga ndio inaweka malengo kwamba tumfunge. Kwa hiyo unaweza kuona kitu kama hicho. Kwa hiyo Feisal Salum, ni wakati wa Feisal kuja katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Ndio ni wakati sahihi kabisa. Sasa huenda mwezi Januari Feisal Salum Abdallah akaja katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, dirisha dogo lile, huenda akaja mwezi Januari, na akija basi nafikiri ndoto zake zitatimia hapo katika wekundu wa Msimbazi Simba, kwani Azam wanaonekana kama hawana malengo. Walienda Champions League kwa bahati mbaya, sijui eh? Haya bwana, ni hayo tu kuhusiana na Feisal Salum ambaye anatakiwa kuja katika klabu ya wekundu Msimbazi Simba kama Azam FC isipochukua kombe lolote msimu huu. Ni wakati wa Feisal Salum kufanya maamuzi magumu kwa kufata sheria kwa kuja katika klabu ya wekundu Msimbazi Simba. Kumbuka Simba kama ikimtaka Feisal Salum Abdallah itatakiwa kulipa dola 500,000 ambazo ni sawa na bilioni 1 na ushe. Kwa hiyo mambo ndo hayo. Kumbuka tu Feisal Salum ndo mchezaji mzawa Mtanzania wa kwanza, mchezaji mzawa kwenye ligi ya Tanzania anayelipwa pesa ndefu, analipwa milioni 23 kwa mwezi. Feisal Salum Abdallah, Zanzibar Finest. Asante sana, usiache ku subscribe.